Siku moja nilikuwa na tafakari nikiwa nimetulia na ndugu yangu kwamba adui wa mtu anatoka kwa mtu. Iko hivi, yule ambaye unampenda, yule ambaye yupo karibu yako ndo anageuka kuwa adui wa maisha yako, adui wa mafanikio yako. Na ndio maana leo hii ukifanikiwa kidogo, yule wa pembeni yako ambaye alikuwa amezoea kuona katika situation ya chini, huwa ndo mtu wa kwanza kuumia kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Anatamani muinuke wote, lakini sasa unakuta katika mifumo ya utafutaji yeye ni mvivu. Unakuta muda mwingine mifumo ya utafutaji yeye atilii mkazo juu ya jambo hilo. Iko hivi, sio tu katika hali ya kawaida, hata kwenye hali ya ulimwengu wa roho. Kuna watu wanatamani kuvuna wasipopanda, na kuna watu hawahitaji kupanda ili wavune. Kwa hiyo nimejifunza katika Luka sura ya pili, sura ya 22 mstari wa kuanzia wa kwanza hadi wa pili na kuendelea. Inaeleza kuhusu habari ya wale miongoni mwa watenashara ambaye Yuda Iskariote alihusika. Kulikuwa na wakuu wa makuhani pamoja na waandishi. Walikuwa wanahitaji kumkamata Yesu ili wamwangamize. Huwezi amini, alitumika Yuda ambaye ndo rafiki wa Yesu, alitumika Yuda akaenda mpaka kumbusu Yesu. Nataka nikwambie kitu kimoja, adui yako hatoki mbali, adui yako yupo eneo la karibu. Kwa hiyo kitu cha kufanya, jitahidi kuto kueleweka pindi anapohitaji maelezo ya kutosha kutoka kwako. Jitahidi kukatisha sehemu ya ndio jibu ndio, sehemu ya hapana jibu hapana. Usipende kuongeza chumvi, kwa sababu hata ukitaka kujitahidi vipi mwanadamu akuelewe, mwanadamu hajawahi kumuelewa mtu. Alafu kitu kingine unatakachokisahau, hakuna ubaya unaodumu. Hata nyoka asingekuwa mkali.